Wageni 36 wa Mheshimiwa Seif Gulamali ambao ni viongozi na wachezaji wa timu ya wananchi. Haya, wageni 36 wa Mheshimiwa Seif Gulamali ambao ni viongozi na wachezaji wa timu ya wananchi Yanga Sports Club wakiongozwa na kiongozi wa timu hiyo Engineer Hersi Said. Sasa mnaweza kusimama. Maana tangazo tuli. Haya, sawa. Sasa msikilize kidogo waheshimiwa wabunge. Tusikilizane kidogo, tusikilizane kidogo mkiwa bado mmesimama. Mkiwa bado mmesimama, nadhani mmepata picha namna ambavyo wabunge wako pamoja nanyi, mnafanya vizuri. Sasa jana walikuja hapa wachezaji wa Simba Queens na nadhani tukubaliane, nyie wenye nchi naona mmeshindwa makofi, kwa hiyo wamewashinda Yanga, hilo tukubaliane. Sasa tusikilizane. Sasa sisi tunatamani timu zetu ziendelee kufanya vizuri, na naamini ujio wao na makofi ya waheshimiwa wabunge yanaashiria kwamba timu yetu itakapoenda nje, ambayo hiyo nafasi wameipata kupitia Simba, mambo yataenda vizuri sana. Kwa hiyo timu zetu zinafanya vizuri, na sisi tunatamani Simba inapoenda nje ifanye vizuri, na Yanga itakapoenda nje pia ifanye vizuri. Kwa hiyo timu zote zifanye vizuri, taifa lisonge mbele. Asanteni sana na karibuni sana.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 55.
Ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.